Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake ya kunipa kibali cha kusimama kwenye madhabahu yake.
Amina, usiogope. Tumbele, usiogope.
Hapa pagumu. Ilikuwa Jumatatu, nimetoka Bugando, nimeshuka pale kwenye kituo cha daladala Nyegezi. Nilikuta kuna wale daladala wa pikipiki wameniambia kwamba mtumishi, kuna gesi hapo. Mimi nikadhani kwamba gesi ya kazi. Akaniambia angalia pembeni. Kuangalia pembeni, wakaniambia kuna mgonjwa. Basi mimi nikaenda kwa yule mgonjwa, nikakuta amelala pale, alikuwa ameanguka kifafa. Nilipokuta ameanguka kifafa hajifahamu, nikaweka mkono pale kwa jina la Zumaridi mara mbili. Niliomba Zumaridi akamuinua yule, akainuka mara mbili, akawa ameinuka yule. Wale daladala wa pikipiki wakasema hakika wewe una Mungu, na ndipo penye upinzani mkubwa. Kawa tumeishia hapo hapo. Yule akawa amesimama, akawa amepona. Ya pili ilikuwa ni Igogo. Nimepita pale, amefika alipofia mzee wangu mwaka 60. Kuna wazee wa kahawa pale. Nimefika pale tumeongea. Sasa kuna mzee mmoja akaniambia kwamba ninunulie kahawa. Mimi nikampa 200. Ila akasema kijana wangu, mimi wana matatizo ya miguu tangu nimeenda kwenye msiba wa mke wangu. Nikamwambia unaamini? Akaniambia naamini, ni Muislamu na walikuwepo Waislamu wengi pale. Tuko pale na waganga wa kienyeji wamo. Sasa nimevua viatu pale, nikamwambia kama umeamini vaa viatu hivi tutembee mpaka pale. Tumekaa pale kwenye fomu hatujainuka. Akasema jamani, haya ni maajabu. Nimevaa viatu nasikia naumia mguu unapanda hivi. Unaona bwana? Hapo hapo hatujatembea. Sasa nikamwambia tulia. Tukawa tumetoka pale kwenda sehemu ya pili ya kahawa na kurudi pale. Akawa amesema kwamba unaona haka kamlima nilikuwa mimi sipandi, lakini leo nimepanda, na pale kulikuwa kuna wazee pale. Sasa akasemaje? Nyinyi wazee, haya ni maajabu, ngoja nikimbie muone. Akakimbia, wanamuona pale wazee wa Kiislamu. Unaona? Sasa nikawa nimerudi kazini huku, tukakutana na huyu mpiga picha Yohana. Nikawa nimemwambia, akasema si twende. Akaenda kuchukua ushahidi, ila yule mzee alikataa kusema. Akasema bwana, mimi alichofanya huyu mimi nimekiona, ila ni kweli. Tukawa tumeishia hapo hapo, tukawa tumerudi. Ni alipona mpaka leo, alipona mpaka leo bila kujuana. Wengine nyumbani hapo hapo kwa mama yangu, kuna mtoto ametolewa Kigoma, alitolewa na ambulance, kafia pale nyumbani. Yule mtoto alianguka akavunjika mfupa kichwani, wakawa wamempiga x-ray kule, haja kufanyia operation hapo. Kufika hapo ile operation, yule baba yake akauliza ile operation, akasema hapa ni kwenye 800,000. Sasa wakawa wameandikiwa kwenda kufanyia x-ray Hindu pale. Unaona yule mtoto yuko hoi, hainuki. Mimi Igogo pale ndio yuko mama yangu, mimi nilikuwa napita kuwaona pale. Sasa siku nimepita pale nikamkuta amekaa nje anaota jua, lakini yuko hoi. Nikamuita baba yake, nikamwambia hivi, unaamini? Akaniambia naamini. Nikamwambia basi kama unaamini, nilimuuliza mara tatu. Nikavua vile viatu nikamvisha yule mtoto akiwa amekaa pale pale. Nikamwambia hivi, ukienda kupimwa hautaonekana ugonjwa ili uamini, kwa sababu Mungu aliyemuumba huyu mtoto ndio anaenda kumponya. Wakaenda wakapima, walipopima kupiga zile x-ray wakaona hamna ugonjwa wote. Wakamwambia kwamba wewe rudi Nikakuta mwanamke amepelekwa Bugando. Sasa wale ndugu zangu wanasema twende, mimi nikasema siwezi kwenda, sijaaga kazini. Wakaniambia kwamba wewe haitakiwi, yani wewe unajitenga, unaona, kwani wewe usipata matatizo? Mimi nikasema siwezi kuacha mwanamke na mimi nimesikia amepata matatizo, alafu nikaenda. Nyinyi nendeni, mimi nitakuja, akirudi nitaenda kumuona. Sasa nimewambia hivi, mke wangu yuko Bugando, lakini kajifungua mtoto mwanaume. Wakasema wewe umejuaje? Nikasema ndivyo ilivyo. Sasa mimi wakasema kwamba mimi mwongo.
Uliomba wa kiume.
Mimi niliomba mtumishi agano kwa sababu ni mtoto wa saba yule. Sasa wakakataa, basi mimi nikaondoka, nikaja kazini, nikampigia mwanamke, umejifungua mtoto gani? Akasema kiume.
Moto mkubwa, Zumaridi huyu.
Sasa nimerudi nyumbani nikawaambia kwamba ndio sema mmeamini, kwa sababu pale nyumbani kuna upinzani. Baba yangu mimi alikuwa mchungaji wa Kianglikana, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji.
Kwa baba yako aliamini nini?
Baba yangu alishafariki, tena amefariki na kisukari miaka miwili, yaani aliugua mpaka akawa kama bwege.